Mzee Kubwa Lao alikuwa anapenda raha kwelikweli. Licha ya kwamba hakuwa na maisha ya utajiri ama mazuri, lakini falsafa zake zilikuwa kesho itajijua yenyewe, yani kesho itajihangaikia. Mzee Kubwa Lao hakuweka akiba yoyote kwa ajili yake wala familia yake wala kwa ajili ya maisha yake ya baadaye. Muda mwingi ungemkuta vilabuni. Nyumbani kwake ilikuwa ni kama kituo cha polisi vile. Alionekana kwa tukizi mno, yani alikuwa anaonekana mara chache sana. Kazi yake ilikuwa ni kusharabu vileo tu kila kukicha, yani amechangamka kweli kweli. Hakumlea Abasi hata siku moja. Ilikuwa kwake ni kama mwana aliyesingiziwa tu. Hakuwahi kumnunulia fulana wala kaptula. Kiufupi, hakuijali kabisa familia yake. Hakuhusika na malezi ya Abasi hata kwa 5%. Pia hakuwa na wasaa wa kumdekeza moja kwa moja. Sasa kama ujuavyo, Abasi ni mwana pekee kwao, na mtoto kama huyo mara nyingi huharibiwa na mapenzi ya mama yasiyo ya kawaida yaliyokithiri. Sijui kama wahenga au madaktari waliosema dawa ikizidi sana mwilini inakuwa sumu. Ndiyo maana mama Abasi alivyomlea mwanaye ndivyo alivyokuwa. Mzee Kubwa Lao wengi wakimpa jina la mpenda raha, angeweza kuonekana nyumbani mara moja au mara mbili kwa wiki. Hakuwa na wazo wala kujua kama alikuwa na familia iliyohitaji matunzo kutoka kwake. Aliuza mashamba yake na pesa zake zikaishia vilabuni na wanawake wanaotumia miili yao kujinufaisha. Mpenda Raha alikufa siku chache baada ya kudaiwa kutembea na mke wa mwanajeshi mmoja mstaafu mwenye asili ya kabila la Wanyanyambe. Kifo chake siwezi kukielezea kwa sababu ni kifo kibaya cha kusikitisha sana. Mbali ya kuwa ni kifo cha kusikitisha, pia ni kifo ambacho kilikuwa ni cha aibu. Aibu ambayo haisemeki wala kutangazika. Kwa kuwa Abasi alikuwa akiishi mwenyewe na mama yake pekee, wakijua waishi vipi na wale nini, hawakuwa na shida ya kupata mawazo ama kumfikiria mzee Kubwa Lao. Makuzi ya Abasi yalikuwa ni ya kumsumbua mama yake. Alipenda sana vitu vizuri. Mama yake naye akawa anatii kwa kila anachokitaka Abasi. Kwa upande wa Abasi, ugali ni chakula ambacho alikichukia mno. Katika moja ya madai yake ya kijinga sana na ya kuchekesha, aliwahi kusema ugali ni chakula cha watu wa motoni. Pia angeongeza kusema ugali sio chakula bali ni riziki tu mtu aipatayo baada ya kukosa wali ama vyakula vingine kama chipsi na baga. Abasi shule hakuitaka na mama yake alimchekea. Hakumpa hata kazi ya kuosha vyombo wala kufagia, basi hata kulisha mifugo. Abasi hakuweza hata kusogeza kijiko kilichoanguka kwa bahati mbaya. Achilia mbali ya kazi za hapa na pale za nyumbani, chumba chake cha kulala mama yake alikuwa akimfagilia na kumtandikia kitanda. Mimi nimezaliwa zamani, lakini sijapata kuona wala kusikia mtoto aliyedekezwa kupita kipimo cha Abasi, alijisemea mzee Ngwatu, mzee mmoja aliyekuwa akiishi jirani na familia hiyo. Kuna wakati alikuwa akinunua vitu vya pesa nyingi kama simu, kompyuta, lakini mama yake hakudiriki kumuuliza anatoa wapi. Alibadilisha kila aina ya simu huku akivaa kila toleo jipya la suruali za kisasa na fulana. Ajabu sasa, hakuwa na kazi wala kibarua. Majirani wakatoa madai yao kuhusu mtoto huyo kuwa ni shoga, anajihusisha na masuala ya mapenzi ya jinsia moja. Wengine wakatoa rai zao kwamba Abasi ni mwizi, maisha yake yapo hatarini, atakamatwa na kila kitu kitakuwa wazi kwake. Haijulikani kama walikuwa wangapi, kama mmoja au wawili au watatu, pengine hata wanne ama watano, hata sita, saba, nane au tisa, 10 na ushee huko, ambao walisema mtoto wa nyoka ni nyoka. Hawaku Kukosea. Kwa maana mzee kubwa lao hakuzaa mwana bali alizaa mpenda raha mwingine, ama pengine alijizaa yeye mwenyewe, yani photocopy. Abasi alizijua pombe akiwa mkembe kabisa, sigara pia alizivuta kwa chati. Ni bangi pekee ndiyo aliyoiogopa, lakini si pombe wala sigara. Vyote hivyo pia mama Abasi hakuthubutu kumsema mwanae. Maisha ya Abasi yalikuwa ya kuchukiza kwa kila aliyemuona. Hakusaidia mtu wala kusaidia wengine. Alikuwa na choyo iliyopita kipimo cha choyo. Hata marehemu baba yake mpenda raha hakufika hatua ya mwana. Hakika cha kurithi kinazidi. Kuna nyakati kubwa lao akipata pesa angejaza kila kitu nyumbani kwake. Mkewe ungemsikia, leo pombe zake zimempenda. Kuna muda kumbe kumbukumbu za pombe huwa zinamrudisha nyumbani eh? Zilikuwa ni sauti za majirani walionong'ona hapa na pale. Abasi akawa kama baba yake, aliendelea na maisha yake ya anasa muda wote. Kila pesa aliyoipata aliishia kutumia vibaya kwa wanawake na pombe na vitu vya kujionyesha. Kufumba kope na kufumbua, mama yake alianza kuumwa. Alivimba uvimbe tumboni, uvimbe ambao ulimletea maumivu makali kiasi kilichopelekea kuagizwa kwa mdogo wake kutoka Morogoro alikokuwa anaishi na mumewe maeneo ya Mkundi. Alifunga safari mpaka Magomeni Majungu Place walikokuwa wanaishi Abasi na dada yake, yani mama yake Abasi. Mama mdogo au Mama Gareth naye ni kama ilivyo kwa watu wengine tu waliomwona Abasi. Alichukizwa mno na tabia za mwanae ambaye ni Abasi. Yani kila siku Abasi alikuwa akirudi nyumbani usiku wa manane. Akirudi basi hugonga mlango akihitaji kufunguliwa, tena anagonga kwa kasi sana, yani kwa vurugu. Kwa kuwa mama Abasi aliyekuwa anafanya kazi hiyo alikuwa hajiwezi kitandani, Mama Gareth ndiye akawa mfunguaji mwingine mbadala wa dada yake. Alichukia kadhia hiyo kila ifikapo usiku. Anapochelewa kwenda kumfungulia huishia kutukanwa matusi makubwa ya nguoni. Hakumjibu Abasi. Kwa maana hiyo Abasi alilelewa vibaya na mama yake, hivyo alimdharau kila mtu aliyekuwa usoni mwake. Hata mama yake mdogo hakumjali. Mama Gareth alitamani kurudi kwake Morogoro, lakini alimhurumia dada yake aliyejikunyata kitandani kwa maumivu makali. Akaona avumilie tu kadhia zote kutoka kwa Abasi. Alipumzika wiki mbili ambazo Abasi alienda na marafiki zake mkoani Arusha kwenye harusi ya mmoja kati ya watu wake wa karibu sana. Hali ya mama Abasi ilizidi kuzorota siku baada ya siku, hata ndugu akaafikiana apelekwe hospitali kubwa. Walijasiria kumpeleka hospitali ya taifa ya Uhuru. Huko ndiko umauti ulipomkuta. Alijifia baada ya wiki mbili tangu alipofanyiwa upasuaji wa utumbo, yani utumbo wake mwembamba uliojikunja. Mazishi yake yalifanywa katika makaburi shambani kwao Kulunyasi mkoani Morogoro. Vikao mbalimbali vya wanandugu vya hapa na pale katika msiba vikafanyika, wakajadili hili na lile, na msiba ukaisha siku hiyo hiyo. Abasi akabaki mfilisi, yani hakuwa na baba wala mama, zaidi hakuwa na mtu wa kumdekeza tena. Abasi sasa maisha yake yalianza kuwa matatani. Aliporudi tu mjini, kwa kuwa alizoea kudekezwa, akaanza kugombana na wapangaji wake waliomtaka alipe bili za umeme na maji. Abasi alikuwa anagoma kulipa kila alipofuatwa.